Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Yakobo. Tuko katika sura ile ya pili, na sura ya pili imesheheni haswa swala zima la imani, na tumekwisha kuangalia mambo kadha wa kadha. Kama unakumbuka kipindi kilichopita tuliona kwamba ukiishia kwenye kuamini tu pasipo kuchukua hatua ya imani, basi wewe huna tofauti na shetani. Ndio Biblia inavyosema, hivyo sio maneno yangu mimi mwenyewe. Maanake anasema Yakobo anasema kwamba ukiwa unaamini umefanya vyema. Anasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Kwa hiyo kuamini tu hakutoshi, lazima uchukue hatua. Kusema unamwamini Mungu alafu akikueleza kwenye neno lake uchukue hatua sana alivyosema, una tofauti na shetani. Sio maneno yangu, maneno ya Yakobo. Kumbuka tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kujifunza. Huo ni upendo wa ajabu sana, kwamba umetaka na wengine waweze kujua, umetaka na wengine waweze kusikia. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Tunakushukuru sana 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 sana. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa hiyo ninakupa hongera sana kwa kujitoa, hongera kwa kuwa baraka, hongera kwa kudhihirisha pendo lako kupitia kile ambacho Mungu amekubariki. Hakika wewe ni baraka kama ambavyo Mungu alikuumba. Baada ya kusema hayo basi, moja kwa moja nataka tuende kwenye Yakobo mlango ule wa pili. Tunaendelea na somo letu. Tulikwisha kuangalia mambo kadha wa kadha. Labda nianze tu ule mstari wa 17. Yakobo 2:17 anasema, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Kwa lugha nyingine anasema kwamba imani, kumbuka ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa ukiwa na imani. Sasa kuna tofauti kati ya imani inayotokana na kumwamini Yesu Kristo na imani inayotokana na milango mitano ya fahamu. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Na kwa bahati mbaya Wakristo wengi hawajui kwamba kuna tofauti hii, kwamba imani ya kibiblia ni imani ambayo inatokana na Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine ni imani ambayo inatokana na neno la Mungu, kwamba umemwamini Yesu Kristo, ulivyomwamini Yesu Kristo ulipewa zawadi ya imani. Okay, ili tuweze kuelewana hapo, hebu ngoja tuende kwenye Wagalatia. Nitakuonyesha kitu pale utaweza kuona. Wagalatia mlango wa pili na mstari ule wa 16. Wagalatia 2:16 anasema hivi: hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo. Anasema tulimwamini Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninapomwamini Yesu Kristo ninapewa zawadi ya imani, na hiyo imani ndio ninayoitumia kupata haki. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba siku ulipomwamini Yesu Kristo, kwa lugha nyingine siku ulipozaliwa mara ya pili, ulipewa zawadi ya imani. Na hiyo imani sasa ndio unatakiwa kuitumia katika kuishi maisha yako ya Ukristo. Hiyo imani ndio unatakiwa kuitumia katika uhusiano wako na Mungu. Hiyo imani ndio unatakiwa kuitumia katika kuhakikisha ufalme wa Mungu unatenda kazi kwa niaba yako. Hiyo imani ndio unatakiwa kuitumia kushinda ulimwengu. Hiyo imani ndio unatakiwa kuitumia kushinda majaribu. Hiyo imani ndio unatakiwa kuitumia kuzima mishale yote ya yule adui. Hiyo imani ndio unatakiwa kuitumia kumpinga adui. Kwa kila kitu kinafanyika kwa imani katika ufalme wa Mungu. Na kumbuka nilikuonyesha kwamba Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo wewe kama Mkristo, kama haujui kuishi kwa imani, kama haujui namna ya kuhusiana na Mungu kwa imani, maana yake ni dhahiri basi maisha yako hayampendezi Mungu. Na kwa bahati mbaya asilimia 99.99 hawajui hili jambo. Wengi bado wanang'ang'ana kutumia amri 10, kutumia tabia njema, kutumia mwenendo mwema kutafuta uhusiano na Mungu. Uhusiano na Mungu hatuupati kwa tabia njema. Uhusiano na Mungu tunaupata kwa sababu ya Yesu Kristo. Lazima uliruhusu liingie kwenye akili yako. Na ukishakuwa na uhusiano na Mungu na asili ya Mungu ikaja kaa ndani mwako, then automatically tabia yako itakuwa njema. Si tabia njema ni matokeo ya uhusiano wako na Mungu, na tabia njema sio kigezo cha wewe kupata uhusiano na Mungu. Nitarudia tena. Tabia njema ni matokeo ya uhusiano wako na Mungu ulioupata kupitia kumwamini Yesu Kristo, na wala sio kigezo cha kufanya wewe uwe na uhusiano na Mungu. Kwenye makanisa imekuwa ni bahati mbaya wanafundisha ndivyo sivyo. Watu wanafundishwa kana kwamba ukiwa na tabia njema itakupa uhusiano na Mungu. Si kweli rafiki. Okay. Haya tuzungumze, kwa sababu angalia anachokizungumza hapa. Saa nyingine inabidi turudi kwenye darasa hili tuweke vitu sawa. Angalia hapa kwenye Galatia 2:16 anasema hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Sasa haki nini? Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote. Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Kwa hiyo anasema hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Kwa lugha anasema mwanadamu hapati uhusiano usiokuwa na dosari yoyote mbele za Mungu kwa kutumia sheria, bali kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Anasema sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo unapewa zawadi ya imani. Ngoja tupeleke kitu mbele kidogo. Saa ingine mara nyingi, no, nikisema mara nyingi nakosea, mara zote ambazo nimewahi kwenda kwenye mazishi ya ndugu jamaa na marafiki wakati wanazikwa, nimekuwa nikisikiliza viongozi wetu wanaongoza ibada za mazishi wakizungumza, na hasa kwenye mahubiri. Na kwenye mahubiri siku zote wanahubiri kitu ambacho kibibilia si kweli. Sasa unisikilize vizuri. Wanafundisha na kuhubiri kitu ambacho hakikubaliani na vile ambavyo Biblia inasema katika Agano Jipya. Kwa mfano, utasikia wanasema kwamba huyu ndugu amemaliza mwendo wake, matendo yake yalikuwa ni mazuri, alikuwa mkarimu kwa watu, alikuwa anajali watu, alikuwa ana upendo, alikuwa ana heshima, na siku ya mwisho kabla hajafa akashiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo huyu ndugu amekwenda mbinguni kwa sababu ya tabia yake njema. Rafiki, huo ni uongo. Maana ingekuwa tabia njema, tabia nzuri, mwenendo mzuri ndio unaotupa uhusiano na Mungu, kusingekuwa na sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Na kwa maana wanaambia sijui wewe ndugu uliyebaki hapa, tabia yako ikoje, mahusiano yako kwenye jamii yakoje? No, no, no. Mtu ana tabia mbaya, ana mahusiano mabaya kwenye jamii kwa sababu gani? Kwa sababu hajaijua kweli. Angemwamini Yesu Kristo na kumpokea Yesu Kristo na hivyo kuwa na uhusiano na Mungu, na akaelewa hicho alichokipata msingi wake ni kwamba akaelewa msingi wa uhusiano wake na Mungu ni kumwamini Yesu Kristo, automatically tabia yake inabadilika. Kwa hiyo ukihubiri hivyo kwenye mazishi kwamba ni matendo ndio yanayotupa uhusiano na Mungu, then swali linakuja, vipi kuhusu Waefeso 2 mstari wa 8 na wa 9? Tena kwenye Waefeso 2 8 na 9. Na mimi nataka nikuchallenge leo rafiki, kuanzia leo hii hebu ukienda kwenye mazishi, hebu tega sikio, fungua sikio lako usikilize wahubiri wanaongea nini. Unajua kwa mfano Waefeso 2:8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, ama ni zawadi ya Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo anasema wewe na mimi tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Neema nini? Neema maana yake ni kwamba tumepata kile tusichostahili. Na kwa maana tulivyotia imani kwa Mungu ambaye ametuhesabia haki ambayo tulikuwa hatustahili, then tukazaliwa mara ya pili.
Na anasema zawadi hii ya wokovu haitokani na matendo yetu, ili mtu asije akajisifu. Kwa hiyo kama matendo yako hayakuweza kukupa wokovu, ni dhahiri matendo yako hayawezi kutunza wokovu wako. Na kwa maana hiyo kuwahubiria watu kusema kwamba huyu alikuwa na matendo mazuri kabla hajafa, kwa hiyo ameenda kwenye uzima wa milele kwenye mbingu, ni kuwadanganya watu. Unazungumza kinyume na ambavyo Biblia inasema. Biblia inasema Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Yohana 14:6. Wokovu tunaupata baada ya kuamini kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, kile ambacho Mungu amekifanya kupitia neema yake, ambayo nini? Ni kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kwa niaba yetu. Na kwa maana hiyo tunapokubaliana na kuamini na kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwetu huko na kumkiri, tunapata zawadi ya wokovu. Kwa hiyo swala la imani hii uliipata. Kwa hiyo imani hiyo ambayo ilikupatia wokovu, ulivyompokea Yesu Kristo, hiyo imani haikuondoka. Hiyo imani unayo. Na hiyo imani sasa unatakiwa uitumie. Vinginevyo Yakobo anasema usipoitumia hiyo imani inakuwa imekufa ndani mwako. Ni lugha nadhani imekuwa ngumu tu ya kuzungumza. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema inakuwa ni dormant faith. Dormant faith maana yake ni imani iliyolala. Kwa hiyo hiyo imani ndani mwako itakuwa haina matunda, haina manufaa mpaka siku utakapoitumia. Okay, ngoja nikupe mfano mwingine uweze kunielewa. Kwa mfano, okay, ngoja niseme sentence hii utanielewa. Kuna mfumo wa uchumi wa dunia hii, wa ulimwengu huu, na kuna mfumo wa uchumi wa ufalme wa Mungu. Katika mfumo wa uchumi wa dunia hii tunatumia fedha. Yeah. Katika mfumo wa uchumi wa ufalme wa Mungu tunatumia imani. Kama vile ambavyo ukiwa una fedha alafu ukaamua kutokuitumia jinsi ambavyo fedha itakuwa haina manufaa kwako, ndivyo vivyo hivyo ukiwa na imani alafu usiitumie haitakuwa na manufaa kwako. Okay, ngoja nikupe mfano. Chukulia umekwenda kwenye duka, supermarket ama wanaita grocery, ama umekwenda sokoni ili tuweze kuelewana wote. Kwa hiyo umekwenda sokoni, una njaa kali na umekwenda sokoni, mfukoni una shilingi 100,000 na unazunguka sokoni kuangalia utafute kitu cha kula. Kuna maembe, kuna machungwa, kuna papai, kuna nanasi, na ndio vitu ambao, matunda ambayo ungeweza ukala labda haraka haraka. Labda kuna wamama pia nao wanauza mandazi hapo, kuna wengine wanauza juisi, wengine wanauza soda. Na kuhakikisha kitu kimoja, usipochukua fedha mfukoni mwako na kulipa na kuchukua aidha papai ama embe ama andazi ama juisi, maana yake ni kwamba utaendelea kuteseka na njaa, na ukiendelea siku nyingi utafika mahali utaishiwa na nguvu, utakufa. Sasa utakapokufa, tukipekua mfukoni kwako tukakuta una hela, tutaanza kuwa na maswali. Inakuwaje huyu ndugu amekufa kwa njaa wakati alikuwa na fedha? Je, kilichomfanya afe ni kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kununua chakula? Hapana. Kilichomfanya afe ni kwa sababu hakutumia uwezo alionao kupata chakula ili aweze kuishi. Unaona tofauti rafiki? Kwa hiyo fedha ulionao mfukoni kama hautaitumia hiyo fedha haina manufaa yoyote. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Ni mpaka pale utakapoitumia ndio hiyo fedha itakuwa ina manufaa kwako. Vinginevyo haina manufaa yoyote. Okay. Natumaini inaanza kuja kuja. Maanake Wakristo wengi hawalielewi imani wanayo, alafu imani hawaitumii. Alafu wanasema nataka kumwona Mungu amefanya A, B, C, D, lakini imani walionayo hawaitumii. Ukimuuliza mara ya mwisho ulitumia imani yako kwa kujitambua kwa makusudi ni lini? Kwa sababu usipoitumia imani yako kwa makusudi, kwa maana sawasawa na neno la Mungu, maanake hiyo imani yako utaiachilia pasipo kujua katika kukuletea matokeo ambayo huyataki. Na kwa maana hiyo utakuta imani yako imeendelezwa na kukua katika kukuletea mambo hasi badala ya kukuletea mambo chanya. Sijui kama unanielewa. Ndio maana watu wanasema kwamba yani mimi sielewi, yani kitu kibaya ni rahisi sana kunitokea, lakini kitu kizuri sio rahisi kutokea. Nikitamka vibaya tu kitu kibaya kinanitokea, lakini nikitamka kitu kizuri hainitokei. Kwa nini? Ni kwa sababu imani yako Pasipo wewe kujijua, imeendelezwa, imekuwa, imekomaa. Maana imani pia ni kama misuli, na kwa maana inafanya kazi kwa ufanisi katika kukuletea mambo hasi, katika kukuletea mambo mabaya, kwa sababu tangu utoto wako umefundishwa kuaminia mambo mabaya. Tangu utoto wako umefundishwa kuamini kwa kutumia milango mitano ya fahamu na wala sio kuamini kwa kutumia neno la Mungu. Na ndio maana Yakobo anasema, hey, hiyo imani usipoitumia, hiyo imani inakuwa imekufa. Sasa kama imani ni ya muhimu kiasi hichi, jiulize swali hili: kwa nini kwenye makanisa yetu watu hawafundishwi kuhusu imani? Kwa nini watu hawafundishwi jinsi ambavyo imani inatenda kazi? Kwa nini watu hawana ujuzi wa jinsi imani inatenda kazi? Kwa nini watu hawajafundishwa kwamba tunahusiana na Mungu kwa imani na pasipo imani haiwezekani kumpendeza? Kwa nini watu wanafundishwa zaidi kufuata na kushika amri 10 kuliko kujua namna ya kuishi kwa imani? Maanake amesema kwa sheria, Torati, amri 10, hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu. Warumi 3 mstari wa 19, nenda kasome hiyo utaikuta. Wagalatia 3 pia 11 hadi 12 utaikuta. Anasema kwa sheria, kwa amri 10, kwa Torati, kwa matendo mema, hakuna mtu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu. Hakuna mtu mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu. Lakini tunapata haki mbele za Mungu kwa imani. Kwa kama msingi wa uhusiano wetu na Mungu ni imani, kwa nini hatufundishwi makanisani? Kwa nini makanisa hayana madarasa? Kwa nini makanisa yetu, bila kujali dhehebu gani, haijalishi kama ni dhehebu kubwa ama ni dhehebu dogo, haijalishi kama ni huduma kubwa ama ni huduma ndogo, kwa nini hatufundishwi? Mimi nilisoma kipaimara. Kwa kipaimara sikufundishwa kuhusu imani. Sikufundishwa. Nilifundishwa historia, nikafundishwa amri 10, nikafundishwa na kadhalika, nikafundishwa katekisimu, nikaisoma katekisimu yote, nikaikariri. Lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye alinifundisha imani. Kwa nini hawakunifundisha imani? Kwa sababu labda kwa sababu nilikuwa niko Monduli kijijini, na kwa maana hiyo waliokuwa wananifundisha nao walikuwa hawajui. Lakini pia nikiangalia kwenye kanisa kwa ujumla wake, aidha ni makanisa ya Kipentekoste, ni makanisa ya Kikarismatiki, ni makanisa makubwa ya Kievangeliko, ni makanisa ya Katoliki, hakuna somo la imani. Na Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Nikifika hapa nizungumze na watumishi wangu wakubwa, viongozi wangu. Kama ni askofu umefanikiwa kunisikia leo, kama ni mchungaji umefanikiwa kunisikia leo, kama wewe ni mtume na nabii, wapendwa, kwa nini hatufundishi watu wetu jinsi imani inavyofanya kazi, wakati tumeambiwa pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu? Je, hatuoni kwamba watu wetu wanapata shida, wanaonewa na mazingira, wananyanyaswa na mazingira, ibilisi anawapelekesha anavyotaka, kwa sababu watu wetu hawana ufahamu, hawana ujuzi kuhusu imani? Je, hatulioni hilo rafiki? Nazungumza tu kwa viongozi walionitangulia ambao ni wakubwa kuliko mimi, wengine ni madokta, wana PhD, ni maprofesa katika ile eneo. Mimi ni chapombe tu. Yesu aliniokota jalalani, akaja akaniweka hapa, akanifundisha alichonifundisha. Lakini kama imani ni muhimu kiasi hicho, kwamba kwa imani tunashinda ulimwengu, kwa imani tunamshinda ibilisi, kwa imani tunakuwa na uhusiano na Mungu, kwa imani tunaweza kuishi katika ufalme wa Mungu, kwa imani tunatawala mazingira yetu, kwa nini hatufundishwi somo la imani? Na nigeukie wewe unanisikiliza mpendwa katika Kristo. Wewe umeokoka, umezaliwa mara ya pili, sijui una miaka mingapi katika wokovu. Kwa nini huna ujuzi kamili, ujuzi thabiti wa imani inavyotenda kazi? Kwa nini umeacha imani yako ambayo ni zawadi uliipewa wakati ulipozaliwa mara ya pili, imani hiyo imekufa, imelala? Unasema sijui namna ya kuitumia. Ndio maana tunakufundisha. Kama wewe ni Mkristo, bila kujalisha dhehebu liloko, iwe ni dhehebu kubwa, iwe ni dhehebu dogo, iwe ni dhehebu kongwe, iwe ni dhehebu changa, unatakiwa ujue imani. Maana pasipo imani huna tofauti. Yakobo anasema huna tofauti na mashetani, kwa sababu mashetani nao wanaamini kuwa Mungu yupo, tena wanatetemeka. Tofauti ni kwamba wao hawachukui hatua sawasawa na kuamini kwao. Sisi tunachukua hatua sawasawa na kuamini kwetu. Tukichukua hatua sawasawa na kuamini kwetu, ndio inaitwa imani. Kwa hiyo mimi nataka nikupe challenge. Ingekuwa mimi ni wewe katika mwaka huu, ningeamua ni kipaumbele nijifunze, nielewe imani inavyotenda kazi, kwa sababu nimeambiwa pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa lugha nyingine, kama hutaki kujifunza imani inavyotenda kazi ili uweze kuhusiana na Mungu kwa imani, maana yake ni uthibitisho mmoja kwamba wewe haumpendi Mungu. Nirudie. Anasema pasipo, Waibrania 11:6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza, Kwa maana watu wamwendeao Mungu lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kama kweli unampenda Mungu na unatafuta kumpendeza Mungu, basi maana yake ni kwamba unatakiwa ujifunze imani inavyotenda kazi, ili uhusiano wako na Mungu, mahusiano yako na Mungu, msingi wake uwe ni imani. Kama hufanyi hivyo, inathibitisha kwamba wewe haumpendi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hautaki kumpendeza. Kwa nini? Kwa sababu hautaki kuishi kwa imani. Na Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa nikuulize, unanisikiliza, unachukua hatua gani kujifunza kuhusu imani? Sasa nafahamu kuna labda sasa tumesoma vitabu vingine vingi, imani hatueleweki, watu wanaizungumzia. Okay, nimekuandikia kitabu cha Imani Makini. Tafuta nakala yako ya kitabu cha Imani Makini. Nimeandika katika lugha ambayo hata mtoto wa darasa la 3 ana uwezo wa kusoma na kuchukua hatua sasa na yaliandikwa humu na akapata matokeo na maisha yako yakabadilika. Kitabu cha Imani Makini, hakikisha umepata nakala. Inaelezea kila kitu, maswali yote, inajibu maswali karibu yote ambayo unayo, na inakupa mwongozo na namna ambavyo imani inatenda kazi. Ndio maana nimeanza sura ya kwanza, naanza kuelezea kwa nini imani ni muhimu. Kwa sababu usije ukakaa hapa rafiki ukajidanganya kwamba najua mimi naenda mbinguni, nikifa naenda mbinguni kwa sababu ni Mkristo. Kama hauishi kwa imani, my friend, unaenda mbinguni ipi? Kwa sababu haki tunaipata kwa imani. Na wewe sasa hivi haki yako unaitafuta kwa matendo yako mema. Na anasema aliyekosa pasipo sheria atahukumiwa pasipo sheria, na aliyekosa katika sheria atahukumiwa kwa sheria. Na kwa maana ukiamua kurudi kutafuta uhusiano na Mungu kwa kufuata sheria, maana yake amri 10, no problem. Yakobo anasema nini kuhusu ile? Turudi kwa Yakobo tena pale kidogo tujikumbushe. Yakobo 2 mstari wa 10 anasema hivi: maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa haukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa hiyo anasema ukiamua kuishi kwa sheria, nakumbuka zilianza amri 10 zikaongezwa zikafika 613. Kwa hiyo alianza na 10 alafu zikaongezwa sheria 603. Kwa jumla ziko 613. Nikuulize wewe, anasema hivi, anasema ukishika sheria zote 612 alafu ukaja ukajikwaa kwenye sheria ya 613, basi unahesabika kwamba umevunja sheria zote 613, na kwa maana hiyo adhabu ya sheria zote, adhabu ya kuvunja sheria zote inakuja juu yako. Kwa hiyo japokuwa haukuua lakini umeiba, maana yake ni kwamba adhabu ya kuua inakuja juu yako, adhabu ya kutokumheshimu baba yako na mama yako inakuja juu yako, unahesabika umevunja sheria zote. Sasa nikuulize swali, amri ya 11 inasemaje? Hebu leo nikupe challenge. Ukitoka utakapokutana na ndugu jamaa na marafiki ofisini, muulize amri ya 11 inasemaje. Sasa kumbuka wanasema kutokujua sheria sio sababu. Kwa hiyo maana yake nini? Ama uishi kwa imani umpendeze Mungu, ama uamue kuishi kwa sheria amri 10, matendo yako binafsi, alafu usimpendeze Mungu. Na mpaka utakapoanza kutumia imani ambayo tayari unayo, hiyo imani itaendelea kulala usingizi, hiyo imani itaendelea kuwa mfu. Kwa hiyo hii imani tunaifufuaje? Tunaifufua tunapoanza kuchukua hatua na kuanza kutumia hii imani sawa sawa na kuamini kwetu. Sasa wewe unangoja nini rafiki? Si usitengeneze tu kwamba nikiwa na tatizo nitaenda kwa nabii, nitaenda kwa mtume, nitaenda kwa mtumishi yule mkubwa, yule sijui mwalimu yuko kwenye redio, sijui. No. Lazima wewe mwenyewe ujifunze kusimama kwa miguu yako mwenyewe. Kumbuka uhusiano kati ya Mungu na wewe ni uhusiano wako binafsi. Mimi siwezi kuingia kwenye uhusiano na Mungu kwa niaba yako. Wala mtume na nabii hawezi kuingia kwenye uhusiano na Mungu kwa niaba yako, wala askofu wako, wala kiongozi wako, haiwezekani. Wala usije ukajidanganye kwamba kiongozi wa dhehebu loko kwamba anaweza akaingia kwenye uhusiano na Mungu kwa niaba yako. Mwisho wa siku wewe ndo unawajibika kuingia kwenye uhusiano na Mungu. Na anasema huo uhusiano na Mungu pasipo imani sahau. Kwa hiyo ingekuwa mimi ni wewe, ningechukua hiyo hatua. Ningesema unajua nini? Kama pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na mimi nampenda Mungu, na mimi nataka kumpendeza Mungu, maana yake ni wajibu wangu kuwa na ujuzi wa jinsi ambavyo imani inatenda kazi. Ni wajibu wangu wa kufahamu jinsi ambavyo imani inatenda kazi. Na ndio maana natarajia kama unanisikiliza utafanya juu chini upate nakala yako ya kitabu cha Imani Makini.
Maana usije ukasema ukafika mbele ya Bwana Yesu ukasema mimi nilikuwa sijui namna imani, leo umesikia na aliniagiza niandike kitabu, nimeandika kitabu. Kwa hiyo usipotafuta kitabu hichi na kujifunza kuhusu imani, inathibitisha kwamba ndani ya moyo wako humpendi Mungu. Vinginevyo ungekuwa unampenda Mungu ungetafuta kuishi kwa imani. Na ili uweze kuishi kwa imani unahitaji kuwa na ujuzi. Na ili uweze kupata ujuzi, soma kitabu cha Imani Makini. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.